Asubuhi ya leo uanze kujifikiria sana, kwa sababu leo ni siku special sana ya Wakristo, na hii si Wakristo peke yake, watu wote tu. Lazima ujipange kuwa kama kazawadi kwa mtu fulani katika maisha yake. Jinsi tu Kristo amekuja kuwa zawadi katika maisha yetu, lazima na wewe uwe zawadi kwa mtu fulani. You must. Si kitu cha kusema kwamba utapanga. Lazima ujipange we mwenyewe, ujiplan ili kwamba unajua kwamba mimi upapa zile kupapa zile kwamba umesema I will make sure, nitajitahidi, nitafanya juu chini ili niwe zawadi kwa mtu fulani katika maisha yangu mimi duniani, niwe zawadi kwa mtu fulani. Maanake kama Mwenyezi Mungu mwenyewe katupatia zawadi, kamleta mwanaye duniani, kazaliwa rasmi ulimwenguni kuishi na sisi, kuwa zawadi, kuja kusulubiwa ili aweze kutukomboa sisi. Mbona wewe usiwahi kuwa zawadi katika, hujawahi kuwa zawadi katika maisha yako? Wewe upo tu, wewe daima unataka kupewa tu, kupokea tu, lakini wewe lazima uanze kujipanga kuanzia leo, maanake ndo maana rasmi ya Krismasi. Uanze kujipanga kuwa zawadi kwa ajili ya mtu fulani. Wewe mwenyewe ndo unawajua, wewe mwenyewe ndo unajua sakoli yako, wewe unajua ni nani ambaye anahitaji labda kusikilizwa tu. Some people hata wahitaji pesa zako, anataka tu time yako, kwamba njoo bwana, ama mtembelee tu nyumbani, ana upweke, amekaa peke yake, mtembelee tu, labda hiyo ndo zawadi. Wengine labda ni message tu, unamtumia ujumbe wa SMS, hiyo ndo zawadi tu utakuwa umempatia. Mwingine ni simu tu unampigia, lakini hiyo ni zawadi tosha kwake. Mwingine labda ni nini, labda ni nini jamani, ni hela labda kidogo utamtumia pale, ama utamnunulia hata lunch tu, ni zawadi tosha kwake. Lakini lazima uamue katika moyo wako kuwa zawadi, manake ndio real essence ya Christmas asubuhi ya leo. Merry Christmas, na ndio kauli ya siku kutoka Milele FM.
Kauli ya siku.